Ni jubilei ya kutimiza miaka 25 ya upadre kwa Padre Rogers Haule. Maadhimisho ya jubilei hiyo yamefanyika katika jimbo kuu la Songea, ambapo mgeni rasmi alikuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi.
Wewe unagawa kila kitu kulingana na majira mbalimbali.
Akiwa kwenye maadhimisho ya jubilei ya Padre Rogers Haule ambaye anatimiza miaka 25 ya upadre, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi amewapongeza watumishi wa Mungu kwa kujitolea kwa kiasi kwa kuwahudumia waumini wao, huku akiwaomba watumishi wa umma kuiga mfano wa watumishi wa Mungu kufanya kazi kwa uzalendo bila kudai malipo ya ziada.
Mara nyingi nimeshuhudia unakuta mtu akipewa kazi, na sasa hivi hali imebadilika sana, hata watoto wetu tukiwatuma huku majumbani unakuta lazima anataka apate kaujira, lakini unakuta baadhi ya watumishi wa serikali pia nao pia wakishapangiwa kazi ya kwenda kufanya lazima aulizwe kuna posho au kuna maokoto. Sasa hii tabia imejijenga sana. Tuige mfano wa watumishi wa Mungu hawa, Father Roger na mapadre wote walioko hapa pamoja na mapadre wengine wote popote duniani, kwamba ni lazima kujitoa, na hawa watu wanafanya kazi hawalipwi mshahara, lakini wamekuwa wakitumikia na hawagomi hata siku moja. Kila siku tunawaamsha, kuna watu wagonjwa, kuna mgonjwa anaumwa, kuna misiba, kuna ibada sijui ya ndoa, lakini hawagomi hata siku moja.
Aidha, katika hatua nyingine, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi ameahidi kununua zulia kwa ajili ya madhabahu ya jimbo la Songea. Pia amemkabidhi cherehani ya umeme Padre Rogers Haule.
Kwamba najua kwamba katika shughuli zote zinazoendelea pamoja na mavazi ambayo walikuwa wakivaa, wakati mwingine inaweza kuwa imetotoka kidogo tu. Sasa kupeleka mtaani kushona nako sio nzuri sana. Kwa hiyo mimi ninamzawadia Father Rogers Haule cherehani ya umeme yenye thamani ya shilingi 300,000. Sambamba na hilo, namjua mwepesi wa kushika simu, anaweza kuniambia hakuna uzi, hakuna nini. Kwa hiyo nitatoa pia na kianzio cha kununua uzi shilingi 200,000. Asante sana, naomba kwa lile ambalo nimelizungumza Father Otieno, kwa lile ambalo nimelizungumza la zulia, basi baada ya kuwa fundi amepima kwamba ni ukubwa gani wa zulia ambao unatakiwa, naomba nijulishwe ili niweze kulinunua na liweze kuwekwa hapa ili kazi ya Mungu iendelee.
Mimi naomba niseme tu kumwambia Mungu asante, Mungu asante, Mungu asante kwa sababu ya Baba Roger. Wengi tunafahamu tuna watoto wa mama na watoto wa baba, tuko hapa, tuna familia zetu, tuna watoto wa kiume, tuna watoto wa kike, hatujajitolea bure. Kwa hiyo naomba kwanza hali ya kwanza tumshukuru Mungu kwa wazazi wa Baba Roger walijitolea kumtoa baba huyu, sadaka kubwa sana kuliko sadaka yote. Tuwapigie makofi baba zetu.
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninajua katika shughuli zako umekuwa na mambo mengi hasa katika mwezi huu wa bajeti, na umekuja jana kutoka Dodoma. Ninapenda nikushukuru kwa kukubali kupokea heshima hii niliyokuomba uwe mgeni rasmi katika tukio langu hili la leo. Asante sana, na pia asante kwa zawadi zako na misaada yako ya hali na mali, sio kwangu tu, na kwa wakina mama wote wa mkoa wa Ruvuma unaowawakilisha na wananchi wote wa Ruvuma na nchi yetu ya Tanzania.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii pale Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.